Tanzania Daima, sauti ya watu asubuhi, na gazeti la Bingwa vile vile na gazeti la Mwanaspoti.
Mimi na magazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Mwananchi pamoja na gazeti la Championi. Naanza na gazeti la Habari Leo, habari kuu ikiwa ni Tanzania yaandika historia Afrika, yashusha Airbus A220-300. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, na tunaona hapo katika habari picha ni ndege ya Airbus A220-300 ikiwasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere ikimwagiwa maji baada ya kutua uwanjani hapo Dar es Salaam siku ya jana. JPM awatia kitanzini vigogo 100 wa serikali, habari ni katika ukurasa wa pili. Rubani mstaafu apewa milioni 10 kwa uzalendo. Rais John Magufuli ametoa zawadi ya shilingi milioni 10 na kuagiza kupewa tiketi za ndege ya shirika la ndege Tanzania ATCL kwa mzalendo rubani mstaafu Naziz Mapunda ambaye aliokoa ndege ya Tanzania katika miaka ya 1970. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. IGP aihakikishia nchi usalama na amani Krismasi. Habari ni katika ukurasa wa 4. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili habari kuu ni Simba ya Airbus yaitupa nje Nkana FC. Habari inapatikana katika ukurasa wa mwisho. Timu za ligi kuu za pukutishwa FA. Habari ni katika ukurasa wa mwisho pia. Ndoa ya Uwoya na Dogo Janja kizungumkuti. Habari ni katika ukurasa wa 21. Cheka Dula Mbabe watambiana. Habari ni katika ukurasa wa 22. Na katika habari picha hapo ni mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere akishangilia baada ya kuifungia Simba bao la pili katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Nkana FC ya Zambia. Mchezo uliochezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam siku ya jana, na Simba ilishinda kwa mabao 3-1.
Nikamate gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Habari kubwa katika gazeti hili ni mawaziri watajwa kuihujumu ATCL. Magufuli asema anamshangaa Mungu apokea ndege mpya aina ya Airbus. Zito, janga la ajira ni maafa, amlilia msomi aliyejiua kwa kujirusha ghorofani. Jeuri ya Mo Dewji anunua gari lenye mitambo ya ulinzi. Hawaamini kishindo cha Simba, mbwa kuongoza doria ya Krismasi. Togwa yaua watu yaua mmoja, 17 walazwa kwa kunywa yotogwa. Mwisho kabisa mwa gazeti hili la Mwanasport, gazeti la Tanzania Daima upande huu wa michezo, Mwana FA anasema mimi ndio mtunzi bora. Hawaamini bao la Mkude la ua, hawaamini wanachokiona. Hilo ndo gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu lilivyoandika.
Gazeti la Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Pinda asimulia jinsi wapinzani walivyomuumiza. Habari ni katika ukurasa wa pili. Usafiri wa Dar kuelekea Moshi ni mbinde. Habari ni katika ukurasa wa 6. Tiketi za ATCL kala moto, ndege nyingine yatua. Habari ni katika ukurasa wa 4. Na kama tunavyoona hapo katika habari picha ni ndege mpya ya Tanzania aina ya Airbus A220-300 ikiwasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam siku ya jana. Afrika ilianza kwa kukashfiwa, imemaliza mwaka 2008 kwa kupozwa. Na watetezi haki za binadamu wa mpatano Askofu Shoo. Tsunami Indonesia ya jeruhi yaua 220. Habari ni katika ukurasa wa 29. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, habari kuu katika ukurasa wake ni Simba hii acha tu. Simba imeingia katika hatua ya makundi kwa kishindo kwa jumla ya mabao 4-3. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, na Mabao 4-3 ina maana kwamba idadi ya mabao ambayo imeivusha Simba makundi ya ligi ya mabingwa, na mabao 3-1 ni ushindi wa Simba dhidi ya Nkana mchezo wa jana kwenye uwanja wa Taifa. Katika habari picha hapo ni Nicolas Gyan wa Simba kushoto akiambaambaa na mpira kuelekea katika lango la Nkana huku akizongwa na Harrison Musonda wakati wa timu hizo zilipokuwa katika uwanja jana kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na Simba ilishinda bao 3-1. Yanga kuleta ubabe FA Cup, habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi.
Nikamate gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Habari kubwa katika gazeti hili linasema kwamba ngapi huko au mchezo wa Simba una vijembe katika magazeti. Simba yatoa zawadi ya Krismasi ya ichapa Nkana 3-1, yatinga kibabe makundi ligi ya mabingwa Afrika, sasa wana uhakika wa bilioni 1.3. Shabiki Simba afariki baada ya kudondoka uwanja wa Taifa. Ujumbe wa Tundaman wazua maswali. Oh, sio mchezo. Zahera kurudi na mkakati mzito. Azam ya iandalia Mtibwa dozi nene. Mwisho kabisa gazeti hili la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Pochettino mkongwe Man United ampigia upatu Sos ataka kuacha kwa Spurs apigwe chini. Haya mambo hayo ya gazeti hili la Mwana Sport, gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Gazeti la Championi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni soma hiyo, Simba yatinga makundi CAF kibabe, ya komba bilioni 1.5, yavunja rekodi ya miaka 15 mbele ya Mo Dewji. Chama Mkude wapiga mabao ya kideoni, habari inapatikana katika ukurasa wa ndani. Shabiki Simba afariki dunia kwa presha, habari ni katika ukurasa wa ndani pia wa gazeti hili la Championi. Boban awatia wazimu Makambo na Tambwe, habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Na Kakolanya amponza kigogo Yanga, habari ni katika ukurasa wa ndani. Klopp ataja pointi za ubingwa England, habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Na Solskjaer aanza jeuri, aitaka top 4 Man United. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Championi, habari kuu ni Fiesta ilivyofunika Dar es Salaam mwanzo mwisho, Makonda ashusha maombi kwa Ruge, na hizo ndizo habari katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Championi.
Nikamate gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani likinasibu namna hiyo. Habari kubwa katika gazeti hili ni Amri apindua meza kibabe. This is Simba bwana, yaweka rekodi mpya Afrika, yaifuata TP Mazembe Al Ahli ya Misri hiyo. Ajibu Makambo mtegoni. Mourinho ndo kaacha majanga Man United. Samatta kaishika Ulaya dili kila kona. Dante atuliza presha Yanga. This is Simba bwana, ndo habari kubwa katika gazeti hili la Mwana Sport. Mwisho kabisa, balaa Mourinho kaacha majanga kwa Solskjaer Man United. Haya, nimalizie kwa kuhitimisha hivyo na gazeti la Mwana Sport, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Nilikuwa na magazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Championi.
Mkononi nilikuwa na gazeti la Mwana Sport, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Nilikuwa na gazeti la Bingwa, nalo ni mahususi kabisa kwa habari za michezo. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu.